Wangaroka bamayo na bababa. Malala mhola. Kokaya mhola. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mbwane B. Iza iza jigijigi. Aya, asante sana. Waheshimiwa viongozi wa mkoa wa Tabora, natambua kuwepo mkuu wa mkoa, ofisa tawala wa mkoa, wakuu wa wilaya wote na viongozi wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, na uongozi wote wa wilaya ya Igunga, bila kumsahau mwenyekiti wa mkoa wa Tabora wa CCM, mzee wetu maarufu wa CCM. Ndugu zangu wana Igunga, nimesimama hapa mbele yenu, mimi mtumishi wenu. Miaka 5 iliyopita nilipita hapa hapa Igunga nikawaomba kura na nikamwombea kura mbunge wa CCM na nikawaombea kura madiwani wa CCM. Napenda nikiri na niseme kwa dhati kabisa kwamba ndugu zangu wa Igunga, katika majimbo yote mawili mlikipa Chama cha Mapinduzi ushindi mkubwa. Ninawashukuru sana. Lakini natambua pia tangu tumechaguliwa katika kipindi cha miaka 5, mimi na wenzangu wachaguliwa pamoja na waheshimiwa madiwani na chama changu na uongozi kwa ujumla niliyouteua kwa ajili ya kufanya kazi katika mkoa huu na wilaya hii ya Igunga, tumejitahidi kwa kiasi kikubwa. Ninyi wenyewe wananchi wa Igunga ni mashahidi, kwa sababu mnatambua mahali tulipokuwa, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Wagombea wameelezea juu ya kazi mbalimbali ambazo zimefanyika. Mnakumbuka wakati nikizunguka mpaka Choma, mpaka wapi, mpaka daraja la Mbutu likajengwa lililokuwa linaua watu pale. Inawezekana tumeshasahau. Inawezekana hata tumeshasahau. Kwa bado hamjasahau, si ndio? Leo Igunga, na mimi nataka niliseme kwa dhati hili, mmepiga hatua kubwa sana. Hongereni sana. Igunga ya miaka 5 iliyopita sio Igunga ya leo. Hata hii stendi na soko ile hapa halikuwepo wakati nikiomba kura. Haya maviwanda haya kama mchere gari kateo leo yapo. Lakini kwa nini yamekuwepo? Yamekuwepo kwa sababu kuna umeme. Bila umeme pasinge kuwepo haya maviwanda. Ninafahamu katika kazi ya kupeleka umeme katika maeneo mbalimbali hatujaimaliza bado. Wakati tunaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumeweza kupeleka umeme katika vijiji 9570, vikiwepo hata vya baadhi ya vijiji katika wilaya hii. Katika nchi nzima tuna vijiji 12,228. Ukijumlisha vile tulivyovikuta na vile tulivyoviweka 9570, maana yake pamebaki vijiji kama 260. Bado hayajatawanyika sehemu zote, na tutafikisha mpaka kwenye baadhi ya vijiji vya Sherui. Nataka niwaeleze hizi bilioni zote hizi zilizopatikana, hatukukopa hela mahali popote, hatukuomba mfadhili yoyote. Omba omba ni mbaya, na hasa ukiwa unaomba wakati unavyo vitu. Una ng'ombe na ng'ombe wako anakamuliwa maziwa vizuri, halafu uende ukaombe maziwa kwa jirani, hiyo inakuja. Ulina buchere ulepa na mboga, halafu ukalomba buchere hangwa ukalya shiporo habuze ngano. Sasa Tanzania sisi ni matajiri, ila fedha zile zilikuwa zikitumika ovyo, zimekuwa zikitumiwa vibaya na mafisadi, na ndiyo maana Tulipoingia madarakani tukasema bilioni hizo lazima tuzilete maji mpaka Igunga. Tumepeleka Tabora. Tabora mradi ule umeshafikia 99%. Nitakapokuwa Tabora nitakwenda kuufungua. Maji yale tutayaweka Nzega. Mheshimiwa mbunge Gulamara ameeleza mpaka Nkinga kule kwenye hospitali yatafika maji. Wasione vyaelea vyaundwa na waundaji ni serikali ya awamu ya tano pamoja na wananchi wake. Hongereni sana wananchi. Tunafanya haya kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania hasa wanyonge na maskini waweze kufaidika matunda ya uhuru uliotafutwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Na ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu, kazi tumeifanya na ninajua kazi hatujaimaliza. Tumeleta umeme lakini haujasambaa kwenye vijiji vyote. Tumeleta maji lakini hayajasambaa kwenye maeneo ambayo yanahitajika maji. Ndio maana ninasimama hapa ndugu zangu kuwaomba tena kura, ili hiyo kazi niliyoibakiza na kazi nyingine itakayokuja tuimalize mapema. Mimi sio rais wa maisha. Kipindi changu kitakapotoka nitawaachia wengine, lakini itaka katika kipindi hiki na mipango niliyoipanga iweze kukamilika vizuri. Ndio maana ndugu zangu wa Igunga ninawaomba kura. Mtanipa kura? Na mimi ninawaomba kura wa Tanzania wote. Siwaombi wa CCM tu, ninawaomba hata wa Chadema, ninawaomba hata wa CUF, ninawaomba hata wa TLP, ninawaomba wa NCCR Mageuzi, ninawaomba wa ACT, ninawaomba wa vyama vyote, hata wale ambao hawana chama, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Haya maji yatakapokuja hayatanywewa na wana CCM tu, hata Chadema watayakimbilia kuyanywa mpaka konigwa na menzi baregangwa. Nasema uongo ndugu zangu? Hayo ndiyo maana ya maendeleo hayana chama, pamoja na kwamba maendeleo ya kweli yataletwa na Chama cha Mapinduzi. Ndiyo maana ndugu zangu ninawaomba tena kura wa vyama vyote ili nikatimize haya malengo ambayo ninaamini yatakuwa na faida kwa wananchi wa kawaida na Watanzania wote. Sina uhakika kama nikiondoka leo mkachagua wengine, sina uhakika katika ilani zao kama kuna mpango wa kuwaletea maji Igunga. Sina uhakika kama wana mpango wa kuwaletea maji kwenye kijiji kilichoko pale Sheru juu. Sina uhakika kama watapeleka maji kwenye hospitali ya Nkinga. Sina uhakika katika vijiji vitakapopita yale mabomba kama watapata maji. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, nichagueni nikatimize hii. Igunga oye! Tumesambaza umeme vijiji 9,570. Vimebaki vijiji 2,600 Tanzania nzima. Na ndiyo maana elimu tuliamua kuitoa bure, kwa sababu ninafahamu shida tuliyoipata. Watoto wengi walikuwa wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya hizi ada na karo. Tulipoingia madarakani, mlipotuweka, tuliahidi tutatoa elimu bure. Katika kipindi cha miaka 5 tumetoa elimu bure, ambapo jumla ya trilioni 1.09 zimetumika. Tunataka tena katika miaka 5 mingine tutoe elimu bure, watoto wetu wasome kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bila kulipa ada yoyote. Tumetengeneza madawati zaidi ya milioni 8 kwa ajili ya watoto wetu. Tumekarabati shule, tumejenga shule za msingi zaidi ya 950 katika nchi nzima. Hata hapa Igunga tumejenga. Tunataka swala la elimu liendelee kuwa kipaumbele, na ndiyo maana tunaomba kura. Sina uhakika kama tukiondoka mkaleta watu wengine kama wataendelea kutoa elimu bure. Sina uhakika, kwa sababu katika kutoa elimu bure vijana wetu walioenda shule ya msingi na kuwa wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 1.600,000. Wanafunzi waliojiunga na sekondari nao wameongezeka. Hata chuo kikuu fedha tumeongeza kutoka bajeti ya bilioni 300 na kitu mpaka bilioni 550, na vijana wetu wanapata mikopo.
Watoto wa maskini. Hilo ndio lengo letu, kwamba tupate vijana wengi watakaoweza kuliendeleza hili taifa. Katika masuala ya afya, vituo vya afya hata hapa Igunga vimejengwa. Tumejenga zahanati zaidi ya 1000 na kitu. Tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487 ili wakina mama na watoto na wazee na Watanzania wote waweze kupata hiyo huduma. Tuliongeza hata bajeti kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Sina uhakika kama mtaweka watu wengine kama watakuwa na malengo hayo hayo ambayo ni malengo yetu ya kuhakikisha tunaenda mbele katika swala la afya. Ndugu zangu wana Igunga, ninafahamu kwa hapa Igunga utekelezaji nao umefanyika.